Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waliotafasiri kwamba ni haramu. Kwa hiyo na meya alifanya hilo kosa kwa kuingiza hawa mamea wa Dar es Salaam. Hawa mamea bado wanahudhuria hicho kikao. Hii inaonyesha kwamba hawa hawana chochote walichokuwa wamekilenga zaidi ya ulafi wa madaraka kwa nia ya kumtoa meya yetu madarakani. Ulafi tu. Sasa mimi juzi nilifafanua juu ya yale mashtaka. Sisi tunasema ule mchakato, hata kama mashtaka yangekuwa halali, hata kama mashtaka yote meya amepatikana na hatia yote, ambayo siamini kwa sababu kuna makosa ya trafiki ambayo dereva ndo amepita kwenye wa meya ndo amepita kwenye barabara ya mwendokasi akagonga mtu bodaboda, ambayo sio meya, meya haendeshi gari, ambayo siamini kwamba ni halali. Lakini hata kama mashtaka yote yangekuwa amepatikana na hatia, kanuni inataka theluthi mbili ya wajumbe halali wa baraza, wajumbe wote wa baraza, theluthi mbili ya wajumbe wa baraza wapige kura za ndio. CCM walikuwa 16 ndani ya baraza, sisi tulikuwa wawili, mimi na meya. Baada ya hao wenzetu kuweka mkakati watoke nje. Kwa msingi huo, koram ya wajumbe 26 wa baraza wanapaswa kuwa kati ya 17 na 18. Hawakutimia, walikuwa 16. Kwa hiyo hata kama mashtaka yote yangekuwa halali, koramu ya kupiga kura haikukamilika. Koramu ya kuendesha kikao ilikamilika kwa sababu mimi na meya tulisaini. Lakini koramu ya kuendesha kufanya azimio haikukamilika. Na ndio maana wao walipoona kwamba koramu haijatimia, wakamsainisha Mshamu, diwani wa miti mirefu, minazi mirefu, ili kuonyesha kwamba koramu yao ya watu 17 imekamilika. Mkurugenzi alikiri kwamba koramu nani Mshamu hayuko pale, na kwa hiyo kikao kile hatuwezi, na kwa hiyo wanataka kumuondoa kwenye usajili. Sasa la pili, la kwanza hilo, lakini la pili, kikao kilisimamiwa na mkurugenzi kama katibu wa kikao, ambapo kwa mujibu wa kanuni zetu mtu anapaswa kusimamia hicho kikao kuleta mashtaka ni mkuu wa mkoa ambaye ameunda hiyo tume. Wanasema wao imeundwa na mkuu wa mkoa, wanasema wao, sisi hatuna uhakika. Kwa hiyo mkuu wa mkoa hakuwepo. Mkurugenzi aliyefoji muhtasari wa kikao anapata wapi mamlaka ya kusimamia kikao? Yeye mwenyewe ni mtuhumiwa. Kwa hiyo nilijibu tu kulieleza. Kwa hiyo kikao cha jana cha kamati ya fedha sio halali. Sio halali hata kidogo, kwa sababu kimewahusisha mamea watano, wanne kati ya watano wanaounda jiji la Dar es Salaam. Sio halali, na yote yaliyopitishwa jana ni batili. Kwa hiyo na la kwanza. La pili, wajumbe wa baraza jana hawakupata nafasi ya kujadili mipango ya halmashauri yao na miradi iliyopitishwa, kwa sababu kikao kiliendeshwa kwa mtutu wa bunduki, kinyume na kanuni zetu. Kanuni zetu zinasema majadiliano ndani ya baraza, wajumbe watakuwa huru kutoa mawazo yao ndani ya baraza, ndani ya kamati, bila kuingiliwa. Uhuru wao bila kuingiliwa na mtu yeyote. Uhuru wa mawazo. Nyuma kuna polisi anakuja kutoa amri, endesheni kikao, msipoendesha kikao sisi tutawadhibiti. Fanyeni hivi, msipofanya hivi. Nyuma kuna polisi wako ndani nje. Mimi nilikuwa na hofu kwamba nikitoa mawazo yanayopingana na hawa, mawazo mazuri, nitakamatwa na polisi na nitawekwa ndani. Nje ya kikao kuna Green Guard, watu ambao wanajulikana matendo yao machafu ya kuteka na kuumiza watu. Wametupiga kwenye chaguzi ndogo. Kuna tuhuma nyingi ambazo chama chetu kimetuhumu makundi ya CCM ya Green Guard kuumiza watu, na ndio maana msajili wa vyama akaleta sheria kwenye bunge, vyama vya siasa visiwe na makundi Ya ulinzi, kwa sababu malalamiko haya ya vyama vya siasa kuwa na makundi ya walinzi kuumiza watu yamekuwa makubwa, lakini wenye ulinzi na wanaumiza watu ni CCM. Kwenye uchaguzi wa Kinondoni vijana wetu wengi tu hapa waliumizwa, wengi tu. Kwenye uchaguzi mdogo wa Ukonga vijana wetu wengi tu walipigwa. Hawajapigwa na polisi, wamepigwa na wahuni wa CCM ambao baadhi yao walikuwepo jana pale, tunawajua. Sasa majadiliano ndani ya baraza hayakuwa huru ndani ya kikao, na hatukupata nafasi kwenye kamati ya kufanya mjadala. Kuna fedha hizi hapa, shilingi bilioni 5 hizi kwa upande wa matumizi katika kipindi cha mwezi Novemba 2019, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ilikisia kutumia shilingi bilioni 5 milioni 678 328,207 na senti 80, lakini matumizi halisi yalikuwa shilingi bilioni 5 milioni 101 214 milioni 101 214,212 na senti 21, sawa na asilimia 89.83 ya makisio ya mwezi husika. Fedha hizi shilingi bilioni 5 hazikujadiliwa na baraza kamati ya fedha jana, zilipitishwa kama zilivyokuja, kwa sababu kikao ambacho kilianza saa 8 kiliahirishwa kikaja kufanyika saa 12 dakika 22 na kilifanyika kwa chini ya bunduki na kilifanyika ndani ya dakika 5. Kama alivyosema Mheshimiwa Senga, Mheshimiwa Cholembo alinyanyuka akasema hoja hii imekubaliwa ipite, tukapambana kweli kweli. Kwa hiyo hatukupata muda wa kujadili matumizi ya haya hizi fedha. Hatujui kwamba zimetumika kweli, hatujui kwamba matumizi haya ni halali. Bala kamati ya fedha ambayo ndio kamati kubwa ya uongozi ya kusimamia mali na matumizi na fedha za halmashauri haikupata nafasi ya kujadili hili jambo. Si hivyo tu, halmashauri ilipokea shilingi bilioni 1.98.6966, karibu bilioni 2 kutoka serikali kuu, nazo hazikujadiliwa. Muhtasari wa kikao hichi uliitwa pale ukaseniwa bila kufanya marejeo ya hichi kilichoandikwa na kilichojadiliwa katika kikao cha Septemba, cha Novemba, cha Disemba, bila kufanya marejeo, kwa sababu huwa tunasoma peji kwa peji, ukurasa kwa ukurasa, nukta kwa nukta, kufanya marejeo ya kile tulichokizungumza jana hakikufanyika, kwa sababu kulikuwa na tension ya polisi, tension ya uvunjaji wa kanuni ambao ulivunjwa jana, na tension nyingine ambazo zilikuja kutokea. Si hivyo tu, halmashauri ya jiji jana haikupitia mpango kazi ambao uko hapa. Makodi haya yote hatukupata nafasi ya kuyajadili ili kuondolea wananchi wetu mzigo. Kwenye kikao cha jana cha kamati ya fedha tulikuwa na hoja ambayo tayari tushamwandikia mkurugenzi ya kuruhusu vijana wa bodaboda waingie mjini, kufuta sheria inayozuia vijana wa bodaboda waingie mjini. Hoja hiyo haikujadiliwa na mkurugenzi alisema tuna haraka, tunaondoka, tutaenda kwenye kikao. Wanaogopa yani hoja za msingi za kuruhusu vijana wetu wapate ajira mjini, bodaboda. Wanakamatwa vijana wa bodaboda mjini. Sisi tulishaondoa ile uzuio, tunataka kushinikiza mkurugenzi atoe tangazo kutoka.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV.
Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.